Ambayo wana Simba Sports Club. Hicho kitu cha kwanza. Alafu cha pili, tunapaswa kuelewa kwamba haya makosa ambayo yanafanywa na waamuzi yapo kwenye kila mechi katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Ndio.
Tuna siku zote tunakuwa tukilalamika kwenye michezo michache tu, lakini actually michezo yote inatokea makosa kama haya. Hata Yanga pia walishawahi kunufaika na mapungufu au makosa ya kibinadamu ya mwamuzi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, goli la offside la Prince Dube. Unaona ni jinsi gani kwamba kila timu inanufaika na haya makosa ya waamuzi. Kwa hiyo Simba wana performance bora, hilo halipingiki. Yaani kuna vitu tutahitaji kuviweka kwenye siri, lakini hili halipaswi kuwa kwenye siri. Simba wapo katika top performance sasa hivi, hata wanapoongelewa kwamba wao ni watu ambao wanaonyesha dhahiri shahiri kwamba wanautaka huu ubingwa, hata jinsi ambavyo wanacheza wanakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanakihitaji. Just imagine ile performance ambayo anakuonyesha Jean Charles Ahoua sasa hivi. Mwangalie mtu kama Yusuf Kagoma kwenye base ya midfield, Fabrice Luamba Ngoma, yani kufika kwenye lango la Simba tu na kuweza kumfesi mtu kama Musa Pimpin Kamara imekuwa ni mtihani. Kila mchezaji wa Simba amekuwa kwenye kiwango kikubwa sana.